Na mimi nimesema, Your Excellency, sisi tuliwekelewa mzigo kutoka zamani, watu wakaanza kueneza ya kwamba Wakikuyu sio watu wa ahadi. Sisi tumekanusha huo uongo. Tumesema sisi tunaweka ahadi, tukisema tutafanya, tunafanya. Na Your Excellency, hii safari yako mpaka mwaka wa 2027 mpaka 2032 tunasimama na wewe. Kana ni atia andu aitu? Na sisi hatubadiliki. Ya pili, niseme hapa kwetu kaunti ya Kiambu, sisi tutaenda sambamba sambamba, mguu kwa mguu, step by step na rais wetu mteule William Samoei Ruto. Akipanga mpango pale juu, sisi tunapanga kama hiyo. Kana ti guo andu aitu? Ndio hata sisi tuone mazuri ya serikali ile tunajua rais wetu atapanga, na sisi tunakuamini, Your Excellency. Ya tatu na ya mwisho, mimi niseme kwa wale ambao wanatuambia ya kwamba wanaelekea kotini, nyinyi mulituanzisha miaka mingi na mkaanzisha huyu rais. Hiyo miaka yote, kuna kitu mulisahau, ya kwamba huyu kiongozi akitembea vile alivyosema, hata wakati mulimwekea maneno mabovu akienda kwa kanisa kila siku, mulisahau ya kwamba safari yake anatembea na Mwenyezi Mungu. Tunawaambia, nendeni kotini, mtampata huko, Mungu anawagojea hata huko. Na haitafaulu, haitafaulu. Mimi nataka niwaambie, mkienda kotini, mkimpata Mwenyezi Mungu anagojea huko, mrudi hapa kwenye wananchi, mtapata William Samoei Ruto anawagojea tena. Na sisi tunakuwa pia tunawagojea. Kwa vile tunasema ya kwamba walituambia ya kwamba wanataka kufanya ati kuhesabu kura tena. Wacheni niwaambie jameni, nikiketi. You know, the IEBC was saying that they disagreed with Chebukati because they were not allowed to sit together to aggregate the votes. And what we are asking is simple, ladies and gentlemen. Is the IEBC supposed to go and aggregate a vote of our vote? When we have already cast our vote and we have said the winner is one, they wanted to go and say that there is another winner who is not the winner. Sisi tunasema ya kwamba nyinyi mkienda kotini, sisi tutarudi kwa wananchi na kwa Mwenyezi Mungu. And we will be saying loudly ya kwamba sisi tulishinda kwa vile Mungu aliamua ya kwamba huu ni wakati wa hii nchi yetu kupata siku mpya, mwangaza mpya na viongozi wapya. Your Excellency, sisi tunasimama nyuma yako na tunasema liwalo liwe, we are behind you. Na watu wa hapa kwetu hakuna kubadilika, tutabadilika, tutasimama na wewe. Nasema kwa hayo machache, Your Excellency, ukitoka hapa ujue Kiambu anytime sisi tumekuwelcome, tunakukaribisha, tunakupenda, tutasimama na wewe. Kana ti guo andu aitu? Niguo andu aitu?